Ndio vile mimi nilikuwa niko mkukuona toka ile unatoka kwa nyumba yako unakuya hapa. Sasa ile tatizo yako nilichaona ukutaka ngucho ile mama. Ile mama iko mchwa ile jana. Iko mtu analibu batu jana. Batu ya mingi pale bana mchukia ile mama. Ongo kweli?
Kweli.
Shida yako ilikuleta hapa. Uko mukutaka ile mama kumwangusha chini akufe.
Ndiyo, nataka nimuondoe kabisa duniani. Ndiyo, nataka nimuondoe kabisa duniani.
Mujuli sana. Mimi niko mukukusaidia.
Nashukuru kama mtanisaidia.
Mujuli sana.
Sasa sijui malipo yake inakuwaje.
Makuta iko mukukuya kaji imechafanyika mujuli. Bongo.
Kweli.
Ile kaji mimi namupatia ile mtu yetu. Atafanya ile kaji. Wewe unaondoka kwa nyumba, nipatie chiku hiji.
Siku 3.
Mujuli sana, siku 3. Hii chiku chichi tunamaliza ile bibi utachikia tu. Ile bibi imeanguka, napoteza maisha. Sawa baba yangu.
Sawa.
Kazi ni ngumu kweli kweli. Hii kazi ni sawa na mtu anafanya kazi aache kazi afanye kazi. Kumrudisha bibi yako katika uhai wa kawaida sio polepole.
Naomba utusaidie, hatuna msaada mwingine zaidi yako.
Mwanadamu anapopata shida anatakiwa kusaidiwa, lakini kuna mambo mengine kusaidia ni magumu, hayasaidiki. Bibi yako dhuluma anaonekana anadhulumu watu, anadhulumu akina mama wenzake, anagombana na watu ovyo ovyo. Hizo zote ni sifa za bibi yako. Kwa kumsaidia mtu ambaye anafanya makosa ni vigumu vile vile. Ni sawa ukamuona mwizi ukaenda kumsaidia mwizi, na wewe ni mwizi katika wezi wale wale. Hapo alipo bibi yako anaonekana hicho ni kiumbe kiko ndani ya mwili wake. Hicho ni kiumbe, ni jini hilo linasumbua mwili wake. Sasa kulitoa hilo ni shughuli kubwa.
Mganga, hakuna mganga mwingine katika eneo letu, wewe ndio tegemezi. Naomba utusaidie.
Itakubidi mama ukajichange change, utafute 80,000.
Nimekuelewa mganga, naomba tupunguzie hata kidogo.
Mama yangu wewe huoni, mimi naona kilichomo ndani yake. Vizimba ni vizito. Mama, saizi nikikwambia ukanitafutie kunguni dume, utamleta mama? Katafute 80,000 njoo.
Mganga, mimi nimekuelewa, ila madawa kidogo za kutuliza hali yake alikuwa nayo, maana na hali mbaya kama unavyomuona.
Asalamu alaykum.
Walaikum salam. Karibu.
Asante. Masumbuko, nilikukataza nini? Nilikwambia sipendi kuona ukiwa kwenye hali ya huzuni. Unakumbuka hata daktari alisema pige stori na wenzio, unachangamka, unakuwa unapoteza poteza mawazo. Sipendi mimi kukuona hivyo. Unatakiwa uwe unakula vizuri, unafanya mazoezi. Nataka nikuone ukiwa na furaha. Mawazo yanaweza kukusababishia wewe mwili wako ukazofu. Hebu kwanza naomba uniahidi kwamba sitokuona tena ukiwa kwenye hali ya mawazo.
Ndio.
Leo nimekukumbuka sana, nikaona nibebe matunda nikuletee. Kabla sijaondoka, naomba ule ndizi hata hiyo moja, tena naimenya moja kwa mkono wangu.
Nashukuru sana.
Habari.
Safi, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema tu.
Bibi yako nimemkuta?
Eh, ndio yupo.
Naomba niitie maana na shida naye.
Bibi! Bibi! Njoo, kuna mgeni.
Shikamoo Mitabu.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante. Bibi, nimekuja mimi na shida. Najua unatambua wazi bibi yangu ni mgonjwa. Kila siku inavyozidi kwenda hali yake inakuwa sio nzuri. Tumempeleka sehemu ya matibabu, inahitajika pesa na yeye hana chochote. Kwa hiyo kaniagiza kwako.
Shilingi ngapi?
80,000.
Shilingi 80 hela. Jua kali lote hili. Uko ulikotoka mpaka palipofikia. Umeokota shilingi 80 ngapi? Alafu umeshasahau wewe jinsi mlivyokuwa mnanifanya mimi wewe na bibi yako. Leo hii wakukutuma wewe bibi yako uje kuchukua kwangu au kuwazima kwangu shilingi 80. Hela zangu natoa mimi mwenyewe na kuja kuwekeza. Nilivyokuja mlinikimbia na mlininyali mimi hapa. Leo wewe wakuja kutaka hela kwangu. Uone aibu hapo ulipo. Hata kama ningekuwa nayo nisingempa bibi yako hela. Umenielewa?
Binadamu ukosi mapungufu. Naomba utusaidie bibi yangu.
Msaada wangu mimi labda nikupe shilingi 200 ukamnunulie panado bibi yako. Si umenielewa?
Sonanga, habari yako?
Umefuata nini hapa?
Najua nimekukosea Sonanga. Sahau yote yaliyopita. Mimi binadamu sijakamilika.
Simageni, naomba usinipotezee muda. Usinitilie gundu kwenye kazi yangu. Naomba uondoke. Yaani nasikia kichefuchefu.
Bibi yangu anaumwa. Hali yake sio nzuri. Kadri siku inavyozidi kwenda, hali inazidi kubadilika.
Hizo shida zenu pelekeni huko. Ondoka, usinipotezee muda. Nipo kwenye ofisi yangu hapa. Sogea bana. Wewe vipi bana?
Be,
Imekuwaje umekuwa katika hali kama hii?
na wakati mgumu sana. Bibi yangu anaumwa.
Bibi anaumwa?
Ndiyo, ana hali mbaya sana. Hali yake sio nzuri. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuhangaika huku na huku, labda nitapata chochote kumsaidia bibi yangu.
Na uko wapi unaelekea?
Kwa kweli hata sielewi ninakokwenda. Nahangaika tu kama nitapata msaada mtu yoyote kunisaidia.
Naomba nikuchukue twende nikamuone bibi. Naomba ingia kwenye gari tu.
Mkonde, siwezi amini kwamba leo kutwa nzima umeshindia benki.
Ni kweli Shamira. Benki nilitoka mapema tu. Lakini wakati narudi njiani nimekutana na Simageni. Ni yule msichana ambaye nilikwambia. Kwa hali ambayo alikuwa nayo kibinadamu huwezi kumpita. Na hata kama ungekuwa ni wewe, lazima ungetaka kujua kwa nini yuko katika hali ile. Ikabidi nisimame nimuite, nikaongea naye, lakini amenielezea mambo mengi sana. Pia bibi yake ni mgonjwa, yuko vibaya. Kamchukua wakati naondoka naye, sijafika hata mbali, gari ikachemsha. Sasa nikaona hapa cha kufanya ni bora niende gereji kwa brother nikarekebishe.
Nikaamua kumpatia nauli na kumwahidi tu kwamba nitaenda kumtembelea siku nyingine.
Okay. Unajua nilipatwa na hofu sana. Unajua hela zile. Haya basi, gari sina mafuta.
Mafuta yapo.
Kuna mzigo umeingia nataka nikaupokee.